Mbali za Afrika watakusanyika jijini Nairobi kwa kongamano la mabadiliko ambalo litajadili changamoto na mikakati ya kufunga pengo la uwakilishi wa jinsia katika ujenzi wa mataifa. Daktari Lisa Akaiso, mwanzilishi wa shirika la Women Who Win Africa, amekiri kwamba Kenya imefanya vyema katika usawa wa kijinsia ambapo wabunge wanawake vijana wanatoa mchango mkubwa katika kuimarisha uwezo wa wanawake na kuhakikisha sauti zao zinajulikana na kutambulika katika maamuzi ya kitaifa. Kongamano la siku nne linalotarajiwa kuanzia tarehe 27 mwezi huu litawaleta wanawake vijana watakaojifunza kutoka kwa wanawake maarufu katika uongozi na kutoa jukwaa la kuhamasisha wanaume kuhusu umuhimu wa ushirikishwaji wa wanawake katika sekta zote na ngazi zote za uongozi.
We chose Kenya because I believe that the women here at every level can be able to offer their voice to the voiceless, can be able to show us what has been done, how they've succeeded, what the journey has been so far. So I really would extend my hand of invitation to you. If you are still sitting on the fence, we have to be here. This is our business, because we've come to learn that as long as women are not on the table, the issues that concerns women is just a menu on the table. And you don't want to just be sitting on their side. You want to jump in and actively get involved and participate in moving the agenda forward. For women leadership to be effective, we must embrace the swiftness of the young people and the experience of the old. So we require a lot more women, even the older ones, the veterans, to come into our platforms and be happy to mentor. The only way that we can succeed is by encouraging more women to step away from being gatekeepers and give a chance to the younger women.